Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Bwana, naitwa 0925 mitamboni nikiwa na EMTV Online, na leo siku ya Jumapili tupo katika kanisa la Free Methodist Church in Tanzania. Tunakuletea watoto wenye vipaji au wenye talent ya kuimba, na leo ni siku yao na tumekuja kuwatembelea wenyewe katika kanisa la Free Methodist Church in Tanzania. Cha kufanya just come. Bwana, ni si mwongeaji sana, na hawa ndo wasanii au waimbaji pekee ambao nilikuwa nikikupa taarifa zao leo siku ya Jumapili, na ndio hawa tulionao kwa siku ya leo. Tutapiga story na watatuambia mengi zaidi, na sisi kama watazamaji inabidi tuwape masikio. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Uko poa?
Poa kabisa.
Mbona kama una hofu?
Ah, hamna hofu ya nini, mimi mtoto wa kiume.
Wewe mtoto wa kiume?
Kabisa.
Uhakika?
Tena kabisa sana kabisa.
Basi sio mbaya. Unaitwa nani?
Ah, naitwa Everest.
Everest.
Yeah.
Everest mtoto wa nani? Unatakiwa useme jina la babako.
Ah, okay, naitwa Everest Mboko Migalos.
Okay. Wewe hapa uko kama nani?
Mimi niko hapa kama mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah.
Okay, sio mbaya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
La Blonde Lea.
La Blonde.
Yeah.
Wewe hapo upo kama nani?
Mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji?
Ndio. Pia ni mtumaji.
Mtumaji. Unatuma nini?
Natuma wimbo.
Unatuma wimbo. Unatuma wimbo kutoka wapi na kwenda wapi?
Kutuma ni kugongea yani.
Ah, kugongea. Okay. Dada, mambo?
Oh,
Mbona kama hujiamini?
hapana, mimi najiamini.
Alafu sauti imebana, na kawaida mwimbaji sauti inatakiwa ijiachie. Kwa nini sauti yako imebana?
Hapana, ni kikohozi tu.
Kwa unaumwa kikohozi?
Yeah.
Unasubiri nini kutumia sadawa hizo?
Natumia, nipo kwenye dozi hivi.
Upo kwenye dozi?
Yeah.
Sawa, wewe hapo upo kama nani?
Mimi nipo kama vile mwimbaji tu.
Mwimbaji.
Yeah.
Unaimba nini?
Ninaimba tu neno la Mungu.
Unaimba neno la Mungu.
Yeah.
Sawa bwana. Unaitwa nani?
Esther Maganga.
Esther Maganga. Hongera sana. Star wangu. Mambo vipi?
Safi.
Hebu ungesogea kwanza kidogo hivi ili nikupate zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Wibrine.
Nani?
Wibrine.
Wibrine. Wewe hapa wewe ni kama nani?
Ni kama mwimbaji tena kama mtumaji.
Ni kama nani?
Mwimbaji tena niko mtumaji.
Tena uko mtumaji. Unaweza ukaniambia ni kwa nini unaimba?
Kwa sababu kukuza kipaji changu.
Una kipaji cha kuimba. Unaweza kuniambia kuna aina ngapi za vipaji?
Aina nyingi tu.
Aina nyingi. Nitajie aina mbili tu za vipaji.
Utabiri
Utabiri ipo katika moja aina ya vipaji. Okay.
na uponyaji.
Na uponyaji. Sawa. Umesema wewe ni mwimbaji.
Yeah, very good.
Kwa nini unaimba?
Mimi naimba kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana. Napenda sana kuimba.
Unapenda sana kuimba.
Yeah, napenda sana kuimba.
Hivi unaweza kuniambia ulianza kuimba mwaka gani?
Mimi nimeanza kuimba mwaka wa 2022.
2022.
22.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka wewe kupelekea kuanza kuimba?
Ah, sijui, nilishangaa tu na mimi nikaanza kuimba. Nilishangaa tu na mimi siku moja nikajisikia niende kanisani nianze kuimba. Nikafika nikajiunga na kwaya, nikaanza uimbaji.
Unaweza kuniambia aliyekutoa nyumbani mpaka kufikisha hapa, kwa sababu sio rahisi rahisi utoke tu nyumbani na uje katika kanisa la Methodist kuanza kuja kuimba kwaya. Ni nani aliyekushawishi mpaka unafika hapa?
Moyo wangu ndio ulionishawishi.
Moyo ukakuleta mpaka kwenye Methodist.
Yeah. Mpaka hapa nikafika.
Mpaka hapa.
Yeah.
Ni moyo.
Moyo kabisa.
Okay. Mbona kama umepoteza confidence hivi dada?
Hapana, nipo vizuri.
Upo vizuri? Sawa. Hivi kwa nini wewe unaimba? Nataka nijue.
Mimi naimba sababu kuimba, napenda kuimba, pia ni kipaji changu. Mimi ni mwimbaji mzuri sana.
Wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Ndio.
Hivi katika waimbaji wa nchini Tanzania ambao wanaimba kwaya, wewe unawafahamu waimbaji wangapi?
Haya, nafahamu sio wengi sana ila nawafahamu.
Sio wengi ambao unawafahamu. Unaweza ukanitajia kama wangapi?
Rose Muhando, Christina Shusho, Mboni Mwaitege, Martha Mwaipaja, Martha Baraka,
Ndio. Okay, yani kiasi kwamba unaweza kuniambia unawajua wote na unawafahamu. Sasa kati ya wote ni watu gani ambao ni mwimbaji gani ambaye wewe kwako unamuona anakufaa na anakufundisha vingi?
Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja. Unaweza kuniimbia nyimbo yake hata moja?
Mbwake. Mwenzio usipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Unaweza kuniambia jina la hiyo wimbo ulikuwa unaitwaje?
Sipiganagi mwenyewe.
Haupiganagi mwenyewe kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unahisi unapiganaga na nani?
Mimi napiganiwa na Mungu.
Unapiganiwa na Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tuseme ambao hatuimbi, sisi hatupiganiwi na Mungu.
Hapana, Mungu pia anapigania.
Anatupigania.
Ndio.
Mwimbaji, dada wa Yanga. Dada wa Yanga. Hebu niambie kwanza. Wewe unaimba kwa nini?
Naimba kwa sababu kukuza kipaji changu.
Kwa sababu ya kukuza kipaji chako. Si ndio?
Yeah.
Unaweza kuniambia kuna aina ngapi za vipaji? Wewe kama unavyosema unakuza kipaji chako, kuna aina ngapi za vipaji?
Yeah, kama alivyosema mwenzangu pale, kuna aina nyingi sana za vipaji,
Ndio.
lakini mimi najua mbili.
Unajua mbili.
Yeah.
Ni unaweza kunitajia hiyo aina mbili za vipaji?
Aina mbili za vipaji ni utabiri
Utabiri.
na
Yeah. Umesema kuna aina mbili za vipaji. Kuna utabiri na nini tena? Malizia yote. Basi sisi hapa amesema hata kuomba ni kipaji. Sawa. Lakini mmeimba na hata pia tumewashuhudia hapa mkiimba. Nyimbo ambayo mwenyewe mlikuwa mkiimba kwa siku ya leo ilikuwa na ujumbe gani?
Mambo tumeimba leo ilikuwa na nani, inaonyesha watu jinsi kukumbusha kifo cha Yesu.
Ilikuwa na ujumbe gani?
Ilikuwa nakumbusha kifo cha Yesu.
Kifo cha Yesu. Hicho kifo cha Yesu unaweza kuniambia waga kinakumbukwa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Mimi nakumbuka tu mwezi
Unakumbuka mwezi?
ya mkutano wa kifo cha Yesu tumekumbuka katika tarehe 29 na mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Hayo ni maoni yako wewe.
Ndio.
Ndio. Acha tusikie maoni ya mwingine. Bwana, leo hapa ameimba nyimbo, lakini dada hapo ametoa maoni yake, na wewe tunahitaji tusikie maoni yako. Nyimbo mlioimba leo ilikuwa na ujumbe gani?
Wimbo tulioimba leo ulikuwa na ujumbe wa kumbukumbu wa kifo cha Yesu. Yaani kabla ya kufa kwa Yesu palikuwa na ishara ambazo zilizokuwepo, na ndizo ishara ambazo zilifanya mpaka sisi tukapata ukombozi.
Zilikuwa ni ishara zipi hizo?
Ilikuwa ni ishara ya damu.
Ya damu. Damu ya nini hapo? Hapo ndo ungetufafanulia.
Ilikuwa ni ishara ya damu ya kondoo, kwa sababu kipindi wana wa Israeli walipokuwa utumwani, walikuwa utumwani. Sasa Musa akanena na Mungu, yaani Mungu akanena na Musa akamwambia kuwa wachukue mwana kondoo wamchinje, wapake kwenye milango, ili mimi nitakapopita usiku, nikiona ile ishara nitajua humu mko walio wangu.
Okay. Hayo ndio maoni yako katika nyimbo ambayo umeimba leo. Ndio ya kwako. Kuna kingine cha kuongezea?
Kingine amna cha kuongezea.
Hamna cha kuongezea.
Ndio.
Okay. Dada yangu, star wangu. Nyimbo ambayo nyinyi mmeimba leo ilikuwa na ujumbe gani? Tunahitaji maoni yako na wewe.
Mimi ambacho mimi nakifahamu ilikuwa ni ukumbusho wa kufa kwa Yesu.
Ukumbusho wa kufa kwa Yesu. Sasa huo ukumbusho wa kufa kwa Yesu waga unakumbukwa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Tarehe 29 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Hakuna mwaka.
Mwaka wote ule.
Mwaka wote ule.
Kila mwaka.
Kila mwaka. Sasa unaweza kuniambia ni nani aliyekufundishaga wewe kuimba?
Mimi kunifundisha mimi kuimba ni walimu wangu.
Mwalimu wako. Unaweza kutuambia jina la mwalimu wako labda?
Walimu wangu ni wengi.
Una walimu wengi. Yaani kiufupi wewe unapitia mafunzo ya aina tofauti tofauti.
Yeah.
Kabisa. Unaweza kuniambia katika waimbaji wote wa kwaya ni mwimbaji gani ambao unamkubali zaidi sana hapa Tanzania?
Mwimbaji ambao mimi nakubali kama
Nitajie mmoja.
Christina Shusho.
Christina Shusho. Unaweza kuniambia umependa nyimbo zake aina ngapi hivi? Na tuseme kama wewe shabiki yake umefuatilia nyimbo zake zipi na zinaitwaje?
Kama hii nani?
Unakumbuka?
Nakumbuka kwanza.
Hebu kumbuka kwanza uniambie. Au tuseme ni nyimbo gani ambayo wewe ilikuvutia kiasi kwamba ikapelekea wewe kumpenda na kuwa shabiki yake?
E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Asante. Vipi leo kama Christina Shusho atapenda ulivyoimba hiyo nyimbo yake, alafu akasema kwamba anakuomba mfanye naye kazi, wewe kama unaweza ukatuambia nini?
Mimi kibinafsi mimi sina maamuzi ya kujiamulia kwa sababu mimi na wazazi.
Una wazazi?
Haya.
Sasa vipi kama wazazi wataamua kukutalia wewe usiendi au usionane na Christina Shusho, unaweza ukajisikiaje na unaweza ukaamua kufanya nini?
Mimi kama giso zangu alivyoniambia, naweza tulia tu mpaka pale watakaponiruhusu.
Mpaka atakapokuruhusu.
Yeah.
Wazazi wako kwa mdoo wanakuruhusu wewe kuimba?
Yeah.
Na vipi wakikwambia kwamba uache kuimba kuanzia leo ubaki nyumbani, unaweza ukawashawishi kwa kipi?
Mimi naweza kuwashawishi kwa maneno,
Kwa maneno?
kwa kuomba msamaha na kuwanyenyekea na kujinyenyekeza kwa.
Okay, sawa, sawa, sawa. Dada, mbona kama vile haujiamini? Na wewe ni mwimbaji. Mwimbaji gani ambao unampenda? Tuanze na wewe kwanza, maana naona kama vile unapoteza confidence muda huu. Wewe mwimbaji gani ambao unamkubali?
Mie. Hey.
Basi tuseme kwamba wewe ni mwimbaji ambao kidogo haujakamilika, si ndio? Unashindwa kutoa majibu. Basi mnaweza mkaniambia ni kitu gani ambacho mmetuandalia kwa hizi siku zinazokuja nyie kama waimbaji?
Yeah, mimi kama mwimbaji tena mimi kama mwana baragumu, kitu ambacho tunaandaa kwa sasa ni concept.
Concert.
Concept.
Kwa hiyo unaweza kutuambia lengo kubwa la nyie kuandaa hiyo concert ni nini?
Lengo letu la kuandaa concert, tupate pesa
Mpate pesa.
ili tuende turekodi nyimbo.
Kwa hiyo mnafanya concert kwa nia ya kupata pesa ili mrekodi nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo mnataka kuniambia na vipaji vyote ambavyo nyie mnavyo kwa muda huu, hamna msimamizi ambaye anaweza kuwa manage ili nyie mpate kurekodi nyimbo?
Mimi sijui.
Haujui? Kama wewe haujui na wewe ndo mwimbaji, atakayejua ni nani?
Mimi sifuatiliagi, hawajawahi kutuambia.
Hawajawahi kuambia. Sawa. Na vipi kama siku ya leo kutajitokeza mtu kwa dhamini na kuamua kusema kwamba atawabeba kwa kila kitu mnachokitaka kuhusu swala zima la uimbaji, nyie kama nyie mnaweza mkampa nini na mnaweza mkamshukuru kwa staili gani, au mnaweza mkamshawishi kwa kipi ili aendelee kuwadhamini nyie?
Kwa sababu Biblia inasema kuwa tutalipwa mbinguni. Yeye anatusaidia alafu mbinguni atalipwa.
Mbinguni
Atalipwa na Baba.
Naona tuambiaje?
Tutazidi tu kumwombea Mungu azidi kumpa moyo huu wa kutoa.
Wa kutoa.
Ndio.
Dada, naona unasemaje?
Kama walivyosema ndivyo hivyo.
Ndivyo ilivyo. Sawa. Sawa, tuchukue mfano. Sawa. Tuchukue sasa mfano. Kumetoka mtu huko nje, alafu anadai bwana, Mimi nataka nipate msanii ambaye au mwimbaji ambaye ana ujasiri wa kuimba live bila chenga. Nani kati yenu anaweza akasimama na kuimba na kuonesha kipaji chake? Nataka yule mmoja ambaye anaweza akasema kwamba mimi naweza nikasimama kwa niaba wengine, kati yenu ni nani?
Hamna hata mmoja, kwa sababu sote tunajiamini.
Hebu rudia tena.
Hamna hata mmoja, sote tunaweza tukaimba live.
Live.
Yeah.
Lakini dada pale amenyosha kidole, amesema kwamba utuambie wewe kama unaweza ukafanyaje?
Naweza nikasimama ili nisiwaibishe waimbaji wenzangu.
Hebu jaribu sasa kuimba, utuimbie hapa live na tusikie. Huenda Mungu akasaidia kama mnavyoomba mkapata mdhamini kwa siku ya leo. Lakini kupitia sauti yako unaweza ukamshawishi. Hebu imba kwanza tusikie. Uimbe kama dakika moja hivi na nusu. Wewe unakumbuka wimbo ambao utaimba?
Sikujiandaa.
Ndio uimbe sasa. Kama utaimba nyimbo ambayo umeimba leo sawa. Kama utaimba nyimbo ambayo unataka unaitunga wewe kichwani mwako sawa. Hebu imba nyimbo ambayo unaijua tu, ndio nataka. Si unaweza kuimba? Basi.
Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunasonga mbele, haturudi nyuma.
Sauti.
Tutasonga mbele, haturudi nyuma. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tutasonga mbele, haturudi nyuma.
Sawa. Tutasonga mbele, haturudi nyuma, si ndio?
Yeah.
Lengo la kuimba nyimbo ni nini? Tuambie, kwa sababu hiyo nyimbo unayoimba inaonekana kama vile unaifahamu. Lengo lako kuimba hiyo nyimbo ni nini?
Kwanza.
Msaidie.
Lengo la yeye kuimba wimbo ni kutaka kusema kuwa hatorudi nyuma, ataendelea kusonga mbele tu, hata kuje vikwazo vya namna gani atasonga mbele, hatakubali kurudi nyuma, kwa sababu akirudi nyuma vraiment ataamka, atalala, atasinzia.
Lakini kuna neno ambalo umezungumza hapo nimelipenda. Vraiment. Hiyo ni lugha gani?
Hii ni Kifaransa.
Kifaransa.
Yeah.
Unajua sana Kifaransa?
Hamna, kwa sababu sijaenda kwenye tableau noir, sijasoma yani kifupi.
Tableau noir.
Tableau noir ni ule ubao ambao waga ukienda shuleni kuna ubao ambao unawaga pale mweusi hivi ambao unaandikwa na chaki.
Na chaki. Sawa. Bwana, nadhani siku ya leo bwana tumepiga mastori sana na wanakwaya wa Baragumu. Bwana, ni si mwongeaji sana. Acha niishie hapa kwa siku ya leo, tutakutana katika siku zingine, na hii ni EMTV Online. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya EMTV Online.